TAHFEEDH, TAHFEEDH, TAHFEEDH Online Madrasa. TAHFEEDH, TAHFEEDH, TAHFEEDH Online Madrasa yetu masomo ni bulbul, mudiri yumo Abu Mahir, elimu imo ilo jamii, ni tahafidhi ilo kamil. Zako pongezi twakupatia, mkurugenzi kutuletea, ni tahafidhi kujisomea.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuamsha tukiwa na afya njema. Alhamdulillahi rabbil alamin. Leo ni siku njema alhamdulillah ya Jumamosi, na tunakutana hapa kwa lengo la kuweza kukisoma kitabu cha Usulu Thalatha biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, kama tulivyo tangaziana. Na jambo langu ama jambo muhimu kubwa ni watu kuweza kupitia yale masomo ambayo pengine kwa namna moja ama nyingine tumejifunza, si ndio? Tumejifunza huko nyuma ili iwe rahisi katika ku catch up, lakini pia kukumbuka kile ambacho tulichoweza kujifunza biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Haya, nafikiri tulishia kwenye katika kitabu hiki cha Usulu Thalatha ama Thalathatul Usuli wa Adillatiha. Tulishia katika hizi dalili hizi za khashya, tawakkul, si ndio, inaba, isti'ana, isti'adha, adhabhu na kadhalika, na tukaona dalili kila kitu na tukaelezeana ni kitu gani ambacho kinamaanisha. Sasa leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tuendelee hapa katika al-aslu thani, msingi wa pili muhimu kuweza kufahamu ni maarifatu dini lislam bil adilla. Maarifatu dini lislam bil adilla, kuitambua dini ya Uislamu kwa ushahidi, kuitambua, kuielewa, kuwa na maarifa ya dini ya Uislamu kwa ushahidi, kwa dalili, si ndio? Haya, wa huwa alistislamu lillahi. Muallif alkitabe rahimahullahu ta'ala asema wa huwa alistislamu billahi ta'ala, lillahi bitawhid, afwan. Na Uislamu maana yake, na huo Uislamu tafsiri yake ni kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kumfanya Allah subhanahu wa ta'ala ni wa pekee bitauhid, si ndio? Kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa kumfanya yeye Allah tabaraka wa ta'ala ni wa pekee, walinqiyadu lahu bitaa, na kujite amina na walinqiyadu, na kujipendekeza kwake yeye, kujipendekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, si ndio? Kwa kumtii, right. Walbaraatu min ashirki wa ahlihi, na kujitenga na shirki pamoja na watu wake. Yani Muislamu anatakiwa ajitenge na shirki, sio tu kujitenga na shirki peke yake, pia hata watu wake, kwa sababu mtu anaweza akapambana katika kuiepuka shirki, lakini sasa watu wake wale watu wa shirki wale ndo wanaomzongazonga. Mara akapigiwa simu, bwana wewe nyota yako imeharibika, bwana wewe unatakiwa tuje tuukague mwili wako, bwana wewe sijui unatakiwa uje ufanyiwe nini, si ndio? Sasa Muislamu anatakiwa Yani kila siku apambane auepuke ushirikina, lakini tusio ushirikina peke yake, anaweza akaepuka ushirikina halafu wale watu wa ushirikina yupo nao karibu, lazima wakusumbue. Wewe unauepuka ushirikina, lakini watu ambao wana commit ule ushirikina we hauwaepuki, manake itakuwa kwako ni mtihani na changamoto. Wa huwa thalathun aya. Kwa hiyo wa huwa thalathu maratib, naeleweka vizuri. Wa huwa thalathatu maratib, na dini yenyewe hii dini ina ngazi tatu, ngazi zake kuu ni tatu, yani maratibul Islam, nguzo za yani zile ngazi za Uislamu. Uislamu wenyewe pia umegawanyika katika sehemu kuu hizo, sehemu kuu tatu. Ya kwanza ni alislam, manake hii dini yenyewe imegawanyika sehemu kuu tatu ama ina ngazi tatu. Ya kwanza ni Uislamu, alafu ya pili ni iman, alafu ya tatu ni ihsan. Si ndio? Wa kullu maratibin martabatin, na kila ngazi moja ama kila kigawanyo kimoja, laha arkanun, ina nguzo. Kwa hiyo Uislamu una nguzo yake, imani ina nguzo yake, kadhalika na ihsani ina nguzo yake. Sawa. Almartabatu alula, sehemu ya kwanza ni alislam, Uislam. Sawa sawa, eh? Fa arkanu lislami khamsatun, kama inavyojulikana nguzo za Uislamu obviously ni tano. Ya kwanza ni shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, hiyo ndiyo nguzo ya kwanza. Wa iqami sala ni nguzo ya pili, nafikiri inaeleweka. Wa itai zaka ya tatu, wa saumu Ramadhani, kufunga hiyo, wa haji baitillahi alharam, kuhiji nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ushahidi wa hili ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, shahida Allahu, kwa maana fadalilu shahadati qauluhu ta'ala, anaanza na kutoa ushahidi kwa hii kauli ya ashhadu an la ilaha illa Allah. Maana yake nini? Anasema shahida Allahu annahu la ilaha illa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala, sawa sawa, eh? Shahida Allah, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameshuhudia, annahu, ya kwamba la ilaha illa Allah, hapana mola isipokuwa yeye, hakuna Allah ama hakuna Mungu mwingine isipokuwa ni yeye. Yeye mwenyewe kwanza ameshuhudia, si ndio? Wal malaika, na hilo jambo pia limeshuhudiwa na malaika, wa ulul ilmi kadhalika, sawa sawa, eh? Qaiman bil qisti, kadhalika na watu wenye elimu wamelishuhudia, halafu kadhalika wanalisimamia kwa uadilifu. La ilaha illa huwa al-azizul hakim, hakuna mola ama hapana mola isipokuwa ni yeye mwenye nguvu mwenye hekima. Azizun, mwenye nguvu, alhakimun, mwenye hekima. Maana yake ni kwamba mtu akishakuwa na ilmu atalisimamia vizuri sana hili neno la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, ataelewa tafsiri yake. Mtu akisema la ilaha illa Allah ataelewa kwamba okay, what the meaning of la ilaha illa Allah, maana yake nini? Ninaposema la ilaha illa Allah inakusudiwa nini? Maana yake hii inanikataza mimi kumwabudu asiyekuwa mwingine zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nikisema la ilaha illa Allah, maana yake hapa nayapinga masanamu. Nikisema la ilaha illa Allah, napinga hapa kwenda kufanya nini? Kutembelea mizimu. Nikisema la ilaha illa Allah hapa, maana yake pia mwenye ilmu atalisimamia lile jambo, atalisimamia watu wengine wasiende tofauti na hii kauli ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wa maanaha, na maana yake la maabudu bihaqin illa Allah. Maana ya hiyo neno la ilaha illa Allah ama shahadatu la ilaha illa Allah, maana yake ni kwamba hakuna anayepaswa kuabudiwa isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki, hakuna mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa ni Allah. Ukifanya kumwabudu mwingine, maana yake umechukua haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumbuka sisi tuna haki ambayo tunatakiwa tuzipate kwa Allah subhanahu, kutoka kwa Allah. Yani sisi tuna haki ambazo tunazipata kutoka kwa Allah, halafu na Allah pia ana haki zetu juu yetu. Yani sisi tunatakiwa tuzitekeleze kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano, haki ya Allah kwetu sisi ni kumwabudu yeye peke yake, kumfanyia tauhidi. Hii ndiyo haki kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na haki yetu juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, si ndio, ambayo inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Ni kutuumba sisi, ametuumba, lakini kadhalika kutupa matendo yetu, kutupa riziki na kadhalika. Allah anatupa riziki, hii ni haki ambayo tunaipata sisi directly from Allah. Kwa hiyo tukiwa tunatamani na tukiwa tunatarajia sisi tutekelezewe haki zetu, basi the same time tunatakiwa pia tuwe tunatekeleza haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa unapenda kufanyiwa kitu fulani, basi wewe fanya kitu fulani kwa mhusika. Haki ya Allah ni kumwabudu peke yake. Na tukumbuke tunaposema haki ya Allah kwamba heti haina haja, I mean, hakuna maana kwamba eti kama hujaitekeleza hii haki basi Allah anapungukiwa na kitu, kwa sababu Allah sisi kama hajatutekelezea haki yetu sisi kuna vitu tunapungukiwa navyo. Mfano labda asitupe riziki, maanake tutataabika. Asitupe mvua, tutataabika, si ndio bana eh? Ehe, asitupe hivi, asitupe amani, tunataabika. Lakini sisi kama tunamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, la yazidu anhu shay, haimzidishii chochote Allah subhanahu wa ta'ala. Tusipomwabudu haimpunguzi chochote katika mulkihi, katika ufalme wake. Kwa hiyo hii maana yake ni kwa faida yetu sisi tu. Haya, kwa hiyo neno la ilaha maana yake tafsiri yake ni hiyo hapo. Na neno shahada ni kwamba tunaposema la ilaha maana yake nafian jami'u ma'budun min dunillah. Tunaposema neno shahada, I mean la ilaha, tunaposema neno la ilaha maana yake tunakanusha jami'un, vitu vyote, ma yu'badu, si ndio, vinavyoabudiwa sawa sawa, min dunillah, kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Illa Allah, neno illa Allah yani muthbita al-ibada, muthbitan al-ibadata lillahi wahdahu la sharika lahu fi ibadatihi, kwa maana kwamba ni kuthibitisha ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, la sharika lahu, ambaye hana mshirika, si ndio eh? Hana mshirika fi ibadatihi, katika ibada zake, yani hakuna anayepaswa kuabudiwa pamoja na Allah na mwingine. Kama annahu la sharika lahu fi mulki, kama vile alivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala hana mshirika katika ufalme wake, hakuna ambaye anayemsaidia kufanya hivi. Tukumbuke ndugu zangu, hawa malaika waliowekwa kazi yao sio kumsaidia Allah, ila wao wanatekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisikia Jibril anakuja kumpulizia roho mwanadamu, basi najua Mwenyezi Mungu yani Jibril anamsaidia Allah. Yeye wao wanatekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tafsiruha alladhi yuwadhihuha, na tafsiri inayolifafanua hilo jambo, afwan, tafsiri ambayo inafafanua vizuri hiyo la ilaha illa Allah Muhammadur Rasul, amin, la ilaha ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, au ashhadu an la ilaha illa Allah. Tafsiri sahihi inayofafanua ni kusema ni pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun. Ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuinukuu kauli ya Ibrahim, wa idh qala Ibrahim, ni pale aliposema Ibrahim, na pale aliposema Nabii Ibrahim alayhi salam, li abihi, kwa baba yake, nini, wa qaumihi, pamoja na watu wake aliokuwa anawaongoza, innani bara'un mimma ta'budun, hakika mimi najitenga na kile mnachokiabudu, najiweka mbali sana, sipo kabisa na nyie, mimma ta'budun, kutokana na vile ambavyo mnapoviabudu, illa alladhi, isipokuwa yule ambaye fatarani, aliyeniumba, fa innahu sayahdin, yeye ataniongoza, hakika yeye ndiye atakayeniongoza. Kwa hiyo illa alladhi, isipokuwa mimi nipo karibu na ninamwabudu yule ambaye ameniumba mimi, fa innahu sayahdini, yeye ndiye atakayeniongoza. Angalia kauli ya tauhidi sana, yani kwamba nyinyi fanyeni mnavyofanya, sishirikiani na ninyi katika mambo ya ushirikina, sishirikiani na nyinyi. Illa alladhi, isipokuwa mimi nitashirikiana na mambo ambayo yanayomridhisha Allah, fatarani, ambaye ameniumba mimi, fa innahu sayahdini, kwa sababu illa alladhi, isipokuwa mimi nipo karibu na naabudu na muabudu alladhi, ambaye fatarani, ameniumba mimi, fa innahu sayahdini, yeye ataniongoza katika njia sawa sawa. Waja'alaha kalimatun baqiyatun fi aqabihi, baqiyatan fi aqabihi la'allahum yarji'un.
Na Nabii Ibrahim alayhi salam akalifanya neno hilo ambalo amelitamka hapo, sawa, kuwa ni neno la kudumu kwa vizazi vyake, si ndio? Fi aqibihi, kwa wale ambao wanaokuja baada ya yeye, si ndio? La'allahum yarji'un, ili waweze kurejea kwa Allah. Kwa hiyo maanake hii ilikuwa ni sio tu kauli ya zama zile, hata kauli ya wale ambao waliokuwa wanakuja baada yake, na hata sisi pia tunaichukua. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala atubishie kwamba inna millata Ibrahima hanifan, ndio wama kana minal mushrikin. Millata Ibrahim, utamaduni na desturi ya Nabii Ibrahim ndio ilikuwa ya sawa sawa, kwa sababu yeye aliukatana, aliupinga ushirikina kabisa. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin, ewe mtume waambie, sema enyi watu wa kitabu, ta'alu, njoeni nini, ila kalimatin, kwenye neno, sawaan bainana, ambalo neno hilo ni la haki, ama ni neno ambalo la sawasawa la haki, bainana, baina yetu, wa bainakum, na baina yenu. Neno lenyewe ni lipi? Alla na'budu illa Allah, ya kwamba asiabudiwe yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala nushrika bihi shay'a, na wala asishirikishwe na chochote, wala yattakhidha ba'dhuna ba'dhan arbaba min dunillah, na kwamba tusimwabudu yoyote isipokuwa, ama wala yattakhidha ba'dhuna ba'dhan arbaba min dunillah, na wala wasiwafanye baadhi yetu kwa baadhi yengine kwamba ni miungu tofauti na Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa, au tusimwabudu yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in tawallau, na kama watakuwa wameleta kiburi katika hilo, faqulu shahadu bi anna muslimin, basi wewe fanya nini? Fanya kwamba waambie, faqulu shahadu, sema kwamba sisi tunashuhudia bi anna muslimun, kwamba sisi ni Waislamu. Kwa hiyo mitume yote wao walikuwa jambo la kwanza ni kulingania tauhid. Ukitazama kisa cha Abi Jahli, kwenye ile sura tunasema ni Abu Jahli, si ndio? Katika sura Al-Alaq ukitazama ara amin ikra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqal araaita alladhi yanha. Ukitazama ile sababu nuzuli ni kwamba unamuona yule ambaye anayemzuia mja wetu kufanya ibada katika sehemu takatifu. Tafsiri yake ile sehemu ni Abu Jahli alayhi laana. Abu Jahli yeye alikuwa amepanga njama baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanza kutengeneza dawa, kufikisha dawa, kwa sababu kwenye Al-Kaaba pale zamani kulikuwa na masanamu mengi ya kutosha. Makuraishi walikuwa wakiabudu masanamu, wameweka pale mapicha ya mabwana zao na kadhalika, kwa maana miungu yao na kadhalika. Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rasulullah akawa amekwenda kueneza dawa. Sasa Abu Jahli kwa kuwa alikuwa ni king by that time, akasema kwamba yeyote atakayekuja kusujudu huyo Muhammad anayemsikia anakataza watu kuweza kufanya ibada ya masanamu, sisi tusiabudu tunavyoviamini na tuletea stori za Mungu wake, nitakapokuja kumuona anakanyaga eneo hili mimi nitammaliza. Ndio Allah akaja akasema, araaita alladhi yanha, unamuona huyo ambaye anamzuia anakataza abidan idha salla, kwamba mja wetu asije akafanya ibada katika eneo lile, kwamba yeye alishasema akija Muhammad kusujudu hii sehemu mimi na yeye nammaliza namuua. Abidan idha salla araaita in kana ala alhuda au amara bittaqwa araaita in kadhaba wa tawalla, si ndio? Alam ya'lam bi anna Allaha yara kalla la illam yantahi, si ndio? Manake haya yote yalikuwa ni maonyo, na mwisho wa siku nini ikaja nini? Abu Jahal alayhi laana akawa amefanya nini? Ameangamizwa. Naeleweka vizuri, akawa ameangamizwa vibaya sana, amekufa vibaya sana. Na pia hakuweza kumpiga Mtume, alitaka kumkanyaga kichwani Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa anakwenda kusujudu, alitaka kumkanyaga kichwani ili amkandamize amuue, lakini alipofika tu pale akaona ni kama moto fulani, akaona cheche za moto, akaona ni sehemu ambayo hapakanyagiki. Kwa hiyo maanake ibada kubwa ambayo mitume wote walikuwa wakishirikiana dhati na walikuwa wakipambana nayo ni ibada ya tauhidi. Na ukumbuke katika ibada hii ya tauhidi lazima utaitwa mwanga, utaitwa mchawi, utaitwa jeuri, utaitwa kiburi, ukiwa umesimama katika ibada ya kweli ya tauhidi. Watu wanataka waende waende kwenye mizimu wakupeleke, uende ukaangaliwe, una matatizo gani, uende ukaangalie, afu unakataa. We mtoto unanikatalia mi baba yako, we mtoto umepotea wewe, toka uende sehemu fulani, toka uanze kitu fulani umepotea, toka ufanye kitu fulani. Sasa kumbuka, ukiwa unasimama katika ibada ya tauhidi ina changamoto. Mitume yote ilikuwa ikiitwa majina tofauti tofauti. Walikuwa wakiitwa ni wachawi, walikuwa wakiitwa wandawazimu, walikuwa wakiitwa punguani, walikuwa wakiitwa yani kama wamechetuka fulani, walikuwa wakipewa majina tofauti tofauti. Kwa nini? Kwa sababu wanasimama katika haki. Kwa hiyo hata wewe ukisimama katika haki utapata maadui wengi kuliko wanaokupenda, lakini kadhalika wakatishaji tamaa watakuwa ni wengi dhidi yako. Kwa hiyo lazima usimame katika msimamo wa sawasawa. Familia inakuita, kaka yako mkubwa au baba yako, nani yako, mama yako anakuita, sasa mwanetu, sisi hapa ndo kama hivyo, shafika mwisho wa mwaka huu, lazima tuende kwa wataalamu tukajiweke vizuri. Na wewe kama unavyojua mama yako anaumwa, mama anaumwa, huu ni mwaka wa 4. Na kuna mtaalamu amepatikana, lakini huyo mtaalamu yeye anataka kama 500,000 hivi. Kwa hiyo sisi tunaomba mchango wako. Sasa wewe hapo ukasimama kwenye tauhidi kwamba sikilizeni, kama mnampeleka kwa mganga wa kienyeji mimi sitoi hela. Unafikiri kuna jambo gani? Kwa maana ukisimama katika tauhidi usimame kweli. Utaitwa majina mengi, utaitwa hivi, utaitwa hivi. Kwa hiyo fa in tawallaw, wakikataa, faqulu shahadu, kataa ya kwamba mimi siwezi kushirikiana nyinyi. Wai bi anna muslimun, mimi nina Uislamu ambao nao, siamini mimi hivyo vitu, siamini mganga wa kienyeji, siamini mimi hivi. Kwa hiyo ni msimamo ambao unahitajia kidogo imani ya kweli. Wa maana shahadatu alla shahadati anna Muhammadar rasulullah, na kusema na neno ama maana ya neno shahadatu anna Muhammadar rasulullah, yani taatuhu fima amara, kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kile alichokiamrisha, wa tasdiquhu, na kumsadikisha, fima akhbara, kwa kile ambacho alichokihabarisha, wajtinabu, na kujiweka mbali, ma anhu naha wazajara, kile ambacho alichokikataza na kukikemea, wa alla yu'badu illa bima sharaa, na kwamba isitokee kitu kikaabudiwa, ndio isipokuwa afwan, wa alla yu'badu Allah, na yu'bada Allah, na asiabudiwe Allah illa bima sharaa, isipokuwa kwa dalili na ushahidi. Naeleweka vizuri eh? Iwe dalili na ushahidi kwamba hii tunamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Leo unaweza ukasema kwamba okay, tunakwenda kwenye kaburi la Sharifu, amefariki muda mrefu, twende tukapate baraka zake, twende tukamuombee dua pale na tuchote japo mchanga. Kwa kweli ukitazama ni jambo la kawaida, ndio eh? Lakini sasa bima shara, je, sheria ndio imesema hivi? Sheria inasema nini? Sheria inaturuhusu? Naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo mara nyingi mubtadiina, watu wa bid'a, huwa wanaweka vitu kutokana na fikra zao, yaani kwamba leo amewaza kitu fulani. Ndio juzi ninasikia kuna watu wanasimulia kwamba sasa hivi kuna ibada imeanzishwa yani waona ukienda makaburini kule Dar es Salaam, ukienda makaburini labda makaburi ya Sinza ama makaburi yapi, si ndio eh? Unakutana na vijana ambao wao wenyewe kidogo wamesoma dini kidogo, wanajua kidogo Qur'ani. Kwa wale ambao wanakwenda kufanya ziara ya makaburi yao, wanaambia bwana, vipi tufanye dua? Kuna dua ya shilingi 10,000, kuna dua 20,000, kuna dua 35,000, kuna dua 45,000, tumuombe maiti yako. Dua 50,000 ndio ipoje? Dua 50,000 tutasoma Qur'ani hapa, tutasoma juzuu 5, tumuombea maiti yako. Yaani watu wameifanya kama mradi, si ndio eh? Kwa hiyo ukitazama hili jambo kwa kawaida unaweza ukaliona kwamba ni jambo zuri, kwa sababu hii kwani dua si ni ile ile. Lakini je, ni Allah subhanahu wa ta'ala ama Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo ameweka sheria kwamba alivyokuwa akienda? Kwa hiyo walikuwa watu pale masahaba, labda anakuja mtu akienda kuzuru anamwambia bwana, sikiliza, nikufanyie dua, utanipa labda kilogramu 1 ya tende, utanipa kiasi fulani. Masahaba walikuwa wakifanya hivyo.
Na ndiyo maana pia katika Uislamu, yani sheria ya Uislamu katika swala zima la kusoma ruqya, mfano tunachukulia mfano huo, katika swala zima la kusoma ruqya, sheria haijaruhusu mtu aweze kuifanya ruqya kama sehemu yake ya kumuingizia pesa. Badala yake, kwa sababu ruqya unamuombea mtu aweze kupona. Sasa kumuombea mtu ufanye kama ni maombi, ni kama mradi, hiyo haifai. Sijaeleweka vizuri eh? Kwa hiyo suala la Uislamu linatakiwa liweze kufahamika na kufanywa, ama swala la ibada lolote linatakiwa lifanywe illa bima sharaa, kwa sheria ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka. Wa dalilu salati, dalili ya sala, wa zakati na zaka, wa tafsiru tauhidi qauluhu ta'ala, na maana ya tauhidi ni pale Allah aliposema wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, watu wa ahlul kitabi wal mushrikin hawakuamrishwa isipokuwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kumwabudu yeye Allah tabaraka wa ta'ala, mukhlisina lahu ddin, wakiwa wanamfanyia ikhlasi katika dini yake. Hunafaa, sawa sawa eh? Hunafaa wa yuqimu salata wa yu'tu zaka. Naeleweka vizuri? Hunafaa, wawe ni wanyofu, wa yuqimu salata, na waweze kusimamisha sala, wa yu'tu zakata, na watoe zaka, wa dhalika dinul qayyima, na hiyo ndiyo dini iliyo ya sawa sawa, ndiyo eh? Aya, wa dalilu siyami qauluhu ta'ala, dalili ya siyam kuhusu siyam ni kauli ya Allah asema, ya ayuha, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mmelazimishwa kufunga kama ilivyokuwa mmeandikiwa, imeandikwa, ya ayuha alladhina amanu kutiba, imeandikwa, alaikum, juu yenu, asiyam, kwamba kufunga ni lazima, imelazimishwa kufungwa, kufunga ni lazima kama ilivyokuwa hivyo kwa wale ambao waliokuwa kabla yenu. Wa dalilu lhaji, kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, dalili ya ushahidi wa kuhiji ni Allah subhanahu wa ta'ala asema wallahi ala nasi hijjul bait, na Allah subhanahu wa ta'ala, right, walillahi ala nasi hijjul bait man istata'a ilayhi sabilan wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Sawa sawa eh? Walillahi ala nnas hijjul bait man istata'a ilayhi sabil, na ni wajibu kwa watu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kuhiji nyumba ya Allah tabaraka wa ta'ala. Waman kafara, yule ambaye atakayekufuru, atakayekataa, sawa sawa eh? Atakayekataa nini? Fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, akakataa kwa kiburi, ana uwezo lakini akakataa tu akapinga hilo jambo, basi ajue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ghaniyun, hahitaji chochote, anil alamin, kutoka kwa walimwengu. Yani ghaniyun ni yule mwenye kujitosheleza, na hii ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lam yalid min Allahu samad, yani Allah ni mwenye kutegemewa. Kwa hiyo ni ghaniyun, ni tajiri Allah subhanahu wa ta'ala. Eleweka vizuri eh? Haya, twende katika martabatu thania ya pili. Tulisema kule dini na thalathat maratib. Kwa hiyo tulisema Uislamu, alafu tunakuja imani. Imani nasema huwa bid'un wa sab'una shu'ba. Imani hii sawa sawa eh? Imani yenyewe ina matawi zaidi ya 70. Yani hii imani unayoiona, imani hii yenyewe ina matawi bid'un, ina matawi wa sab'una shu'ba, sawa sawa eh? Inayo matawi zaidi ya 70. Fa'alaha, jambo ambalo ama la juu zaidi, yani tawi la juu zaidi ni ile nini? Qaulu la ilaha illa Allah, ni kauli ya la ilaha illa Allah. Wa adnaha, na ile ya chini kabisa ndogo, al imatatul adha ani tariqi, ni kuondosha kero njiani, kuondoa maudhi njiani. Wal hayau shu'batun min al imani, na haya, kuwa na aibu ni sehemu ya imani, lakini aibu iwe aibu njema, maana kuna aibu mtu anaona aibu kusoma, anaona aibu kujifunza, anaona aibu kuuliza. Hiyo sasa sio Hiyo ukatuambia alhayau shu'batun min al-imani, ustadhi ametufundisha. Sijawafundisha hivyo. Aibu inayokusudiwa hapa ni ile aibu njema, aibu ya kheri. Wamekaa wanaume pale, unashindwa kutoka ndani kwa sababu una aibu. Si ndio? Naeleweka vizuri eh? Hauongei ongei mbele ya wanaume kwa sababu una aibu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema miongoni mwa mambo ambayo watu wamefaidika nayo katika kauli za watu wema ama mitume iliyopita ni kwamba illam tastah fasna ma shita, kama huna aibu wewe fanya unachotaka. Ndio maana ukimuona mtu anafanya anavaa vinguo vya ajabu ajabu mbele ya watu masokoni, kavaa kinguo cha ajabu cha hovyo, mtu wa hovyo kavaa suruali, ujue huyu aibu hana. Ndio maana kapata fursa ya ku. Na pia sio aibu tu, imani hana. Maana mtu mwenye imani itamkataza kuvaa nini? Kuvaa vibaya na kufanya maasi. Naam. Haya, wa arkanuhu sita. Sasa nguzo zake ni sita. Yaani matawi ya imani yapo zaidi ya 70. Lakini jambo kubwa ni kusema la ilaha illallah, na jambo dogo kabisa ni kuondosha nini? Uchafu barabarani. Hii ndio jambo la mwisho. Wal haya'u shu'batun min al-imani, lakini pia kuwa na haya ni sehemu ya imani, haya njema. Wa arkanuhu sita, na nguzo za imani ni sita. Antumina billahi, kumwamini Allah, malaikatihi, malaika wake, kutubihi, mitume yake, amini vitabu vyake, rusulihi, mitume yake, yaumil akhir, siku ya mwisho. Tu'mina billah bil qadri, kuamini uwezo, khairihi wa shari, wa sharrihi, wa khairi na shari. Wa dalilu ala hadhihi al arkani sita qawluhu ta'ala, na ushahidi wa hii ni kusema laisa albirra an tuwallu wujuhakum, sio wema, ndio laisa albirra, sio wema peke yake, an tuwallu, ndio kuzigeuza shingo zenu, an tuwallu wujuhakum, kugeuza nyuso zenu, qibala almashriqi, kuelekea upande wa mashariki, wal magharibi, upande wa magharibi. Walakin albirra, lakini wema, man amana billahi, yule mwenye kumwamini Allah, wal yaumil akhiri, siku ya mwisho, wal malaika, malaika, wal kitabi, na vitabu, wan nabiyina, na manabii. Dalilu alqadari qawluhu ta'ala, na dalili ya qadari ya Allah ni kusema inna kulla shay'in khalaqnahu biqadarin, kila hakika kila kitu sisi tumekiumba kwa qadari, si ndio? Yani kimeumbwa kwa mipango maalum. Bana, kijaumbwa tu yani kama namna gani vipi, kimeumbwa kwa mipangilio maalum. Eleweka vizuri eh? Kimeumbwa kwa kadari, kwa uwezo wa hali ya juu. Almartabatu thalitha, sehemu ya pili ya amini ya tatu ya ile mipangilio ya Uislamu ni al-ihsanu, ni ihsan. Ruknu wahidun, ihsani ina nguzo moja peke yake. Asija kuambia mtu ihsani ina nguzo 10, ina nguzo 5, 7, no. Wa huwa an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu. Hii ndio nguzo kuu ya dini ya ihsani. Na yenyewe ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kana kwamba vile unamuona, kwa kuwa na imani ya kwamba unamuona. Fa in lam takul tarahu, kama unaamini wewe humuoni ama kama huwezi kumuona, fa innahu yaraka, basi yeye Allah tabaraka wa taala anakuona. Wadalilu qawluhu ta'ala, na ushahidi wa hili ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasema inna Allaha ma'al ladhina taqaw, hakika Allah yu pamoja na wale wenye kumcha yeye, walladhina hum muhsinuna, na wale wenye kufanya ihsani ambayo ni watu wema. Kwa moja katika kitu chema ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa unaamini kana kwamba vile unamuona. Wa qawluhu, na kauli tena thibitisha hilo la jambo la ihsani, watawakkal ala al-azizi ar-rahim, mtegemeeni yule mwenye nguvu pia mwenye huruma, alladhi yaraka hina taqum, yule ambaye wakuona yeye anakuona wewe unapokuwa unasimama, wataqallubuka fi sajidin, na kule kujigeuza geuza kwako ukiwa unasujudu na kadhalika.
Innahu huwa samiu, hakika yeye ni mwenye kusikia, alalimu, mjuzi. Wa qawluhu, na kauli yake Allah asema, wama takunu fi shay'in wama tatlu minhu min Qur'an wala ta'maluna min amalin illa kunna alaykum shuhudan idh tufidhuna fihi. Sawa sawa, eh? Na katika hili maana yake ni kauli ya Allah hiyo subhanahu wa ta'ala, asema wama takunu fi sha'nin, hamtakuwa katika jambo lolote, wama tatlu minhu min Qur'anin, na wala hamtasoma chochote katika Qur'ani, wala ta'maluna min amalin, hamtafanya amali yoyote, illa isipokuwa kunna alaikum, tutakuwa juu yenu, shuhudan, tunaliona hilo jambo, idh tufidhuna fihi. Eleweka vizuri. Kwa hiyo jambo lolote mtakalokuwa mnalolifanya, kusoma Qur'ani, kuswali, kufanya amali yoyote, Allah subhanahu wa ta'ala analiona, analishuhudia. Na Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu, anapotumia wingi katika Qur'ani haina maana kwamba Allah ni anasaidizana na malaika. Hapana, ile ni kuweza kuweka uzito juu ya lile jambo, kuliweza kuliwekea nguvu lile jambo ambalo linalozungumzwa. Eleweka, eh? Kwa hiyo usije ukawachanganyikiwa kwamba kwa nini Allah anatumia wingi, kwamba sisi tunashuhudia yeye na nani, wakati yeye Allah ni peke yake. Ndio ni jambo kuliweka zito. Mfano unasema kwamba tahfidhi, katika tahfidhi tupo vizuri. Upo vizuri na nani? Wewe umeianzisha tahfidhi, upo vizuri na nani? Wewe unajua tahfidhi imetoka wapi? Lakini kwa nini unasema hivyo? Kwa sababu kwa ajili ya kuweza kutengeneza ushirikiano na lile jambo, kulifanya liweze kusound vizuri zaidi na kulifanya liwe la mantiki zaidi. Pia hata watu wa biashara, yani hili jambo pia, unajua Uislamu haujaacha kitu katika suala zima la biashara. Yani leo biashara yako ili iweze kwenda vizuri, usitumie jina lako, yani brand yako moja kwa moja. Mfano hii tahfidhi ingekuwa ni Abu Hanat Online Madrasa, tuchukulie mfano tu Abu Hanat Online Madrasa, hivi kwamba mtu angekuwa na kama kihali fulani hivi, mambo gani haya sasa, hii mbona tunatangaza jina la mtu? Ila tumeweka tahfidh, maana yake sio jina la mtu. Naeleweka vizuri, eh? Hata katika branding ya biashara yako usipende kutumia jina lako. Naeleweka vizuri, eh? Kutumia jina maana yake inafanya lile jambo kuonekana kama ni dogo, alafu alipo serious. Sizungumzii katika hii kauli ya Allah, no, ila nazungumzia yani kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala sometimes anatumia wingi, ni kwa ajili ya kufanya kitu kiweze kuonekana kikubwa. Kwa hiyo hata katika mfano biashara, wataalamu wa biashara wanatuambia, ukitazama hii mitandao ya simu hii, labda sijui Airtel Tanzania pale, Tigo, sijui Yas, si ndio, eh? Vodacom, sijui nini, kuna muasisi mtu binafsi mmoja tu ambaye ameanzisha, lakini imepewa jina la Jamhur, yani jina la umoja. Kwa nini? Kwa ajili ya kulifanya lile jambo kuwa ni brand na kulifanya kuwa ni kubwa zaidi. Eleweka vizuri, eh? Kwa hiyo hata hapa dada yangu naona ana cosmetics, Hawa Beauty and Cosmetics. Kwa sisi kama wataalamu wa biashara tunakwambia badilisha, usiweke Hawa. Ukiweka Hawa tutaona unajibrand, afu sisi kukutangaza hatutaki. Tunataka tuone pale Islamic Beauty and Cosmetics, Muslim Lady Cosmetics, sijui nini. Ila ukisema Hawa Beauty, sijui Mwajuma Beauty and Cosmetics, maana yake tutaona huyu bwana atuletea mambo gani, anataka tutangaze jina la ukoo wake kweli? Naeleweka vizuri, eh? Utani jamani. Naomba tuishie hapa. Insha Allahu Taala kesho tutakuja kusoma dalili minas sunnati hadithu Jibrail almashhurun an Umara, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake. Tutakuja kuisoma hii vizuri tuone nini ambacho kimezungumziwa biaunillahi tabaraka wa taala. Kama kuna mtu mwenye swali anaweza akasalika, na kama hakuna mwenye swali basi nipeni muda na mimi muda wa sala huko salatul fajr umeshawadia. Kuna mtu mwenye swali aulize? Tamam, hakuna swali. Insha Allahu taala tutakutana kesho katika tafsiri ya Quran. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
في العلم متهم.
تبلغ به المجد في الدنيا وفي القدام. العلم يرفع منزلة الإنسان ويزينه بين الأخلاق والزمان. فاطلبه في الشباب قبل الهرم، فهو زاد العقل ونور القلم. العلم يحيي القلوب إذا ماتت، ويجلي الظلمة إذا سادت.